Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kupitia Idara ya Rasilimali Watu na Utawala imeanzisha mfumo wa usimamizi wa maarifa Knowledge Management System, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa sita wa taasisi CP6. Lengo kuu ni kuimarisha uwezo wa kitaasisi kwa kuhakikisha kumbukumbu na uzoefu muhimu wa taasisi unahifadhiwa na kutumiwa kuboresha huduma na kuongeza ufanisi. Katika mazingira ya sasa ya biashara yenye ushindani mkubwa yanayochochewa na maendeleo ya teknolojia na utandawazi, mamlaka za kodi duniani kote zimeona umuhimu wa kuimarisha usimamizi wa maarifa. TRA inalenga si tu kukusanya maarifa, bali kubaini aina muhimu zaidi za maarifa ili kuyahifadhi, kuyasambaza na kuhakikisha yanapatikana kwa urahisi kwa watumishi wote. Mfumo huu wa usimamizi wa maarifa unaambatana na faida kuu zifuatazo: uboreshaji wa maamuzi kwa kutumia taarifa sahihi na za kisasa, kupunguza gharama kwa kuondoa marudio ya kazi na mapungufu ya kiutendaji, kuongeza ufanisi na tija kupitia taratibu zilizorahisishwa, huduma bora zaidi kwa walipa kodi kutokana na upatikanaji wa taarifa kwa haraka, kuhifadhi utaalamu wa watumishi wanaostaafu au kuondoka, na kukuza maendeleo ya kitaaluma kwa watumishi kupitia mafunzo endelevu. Karibu katika uzinduzi rasmi wa mfumo wa usimamizi wa maarifa Knowledge Management System, unaolenga kuongeza ufanisi wa taasisi na kuboresha huduma kwa walipa kodi. Ifuatayo ni video fupi kuonyesha sehemu ya maarifa yatakayohifadhiwa.
Naitwa Rachel Mkundai. Mamlaka ya Mapato Tanzania imekuja na mfumo mpya kuhusu usimamizi wa maarifa na ujuzi wa watumishi. Maarifa haya yapo ambayo yameandikwa kama taasisi, lakini yapo ambayo watumishi wanayo katika vichwa vyao. Mfumo huu unalenga kutengeneza, kuhifadhi na kusimamia na kurithisha maarifa haya na ujuzi kutoka kizazi hata kizazi.
Kwa majina naitwa Lazaro Philbert Magovongo, ni afisa forodha mkuu daraja la pili. Nimekuwepo katika mamlaka ya mapato kwa takriban miaka 13 sasa, na sasa nafanya kazi katika kituo cha huduma za forodha nikiwa msimamizi wa shughuli za ukadiriaji kodi, uthamitaji wa bidhaa na ukadiriaji kodi.
Kwa majina anaitwa Joseph Mtandika, mimi ni meneja wa mkoa wa Simiyu TRA. Ndani ya mamlaka hii na kabla ya mamlaka hii, kwa maana tulikuwepo chini ya Wizara ya Fedha, nimefanya kazi jumla ya miaka 37.
Kwa jina naitwa Mama Kabula Jelas Mwemezi, ni meneja wa mamlaka mapato katika mkoa wa Kodi Kariakoo. Mimi nilizaliwa tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 1965 katika kijiji cha Kisesa, Magu, Mwanza.
Mi naitwa Matilda Kunenge, nimetumikia mamlaka kuanzia mwaka 97, lakini nimekuwa mfanyakazi wa serikali kuanzia mwaka 1988.
Tulianza kazi ndani ya idara ya kodi ya mapato tukiwa na vitu vichache sana, kwa maana hatukuwa na idara ya TEHAMA, hatukuwa na idara ya uhasibu. Ina maana uhasibu tulikuwa tunafanya wenyewe, tunakusanya kodi kwa njia za manyo.
Kwa sababu kipindi chetu hata magari yalikuwa hayatoshi, ofisi zilikuwa hazitoshi, viti vilikuwa havitoshi, kompyuta zilikuwa hazitoshi. Lakini sasa hivi kila mtu ana laptop, ana desktop yake.
Wakati ukiwa hazina, mimi nakumbuka nilianza na mshahara wa 25,000 kama sikosei. Sasa unaambiwa enda kwenye mamlaka unaanza kusikia laki. Yaani tulikuwa kama tunashangaa hiki ni kitu gani? Kwa hiyo tuliingia kwa raha sana.
Nilipoteza wafanyakazi watano, staff. Can you imagine asubuhi unaamka unaambiwa vijana wamepata ajali. Na walikuwa wako kazini, wafanya kazi usiku wakapumzika, and then asubuhi wanaamka kuja kazini, wale vijana walipoteza maisha.
Kodi ni zao la thamani pamoja na viwango vya kodi ambavyo vimewekwa. Kwa thamani, kadiri ambavyo mteja amenunua, na nilipoeleza hapo awali nimesema kwamba msingi wa uthaminishaji wa bidhaa ni bei halisi ya manunuzi. Kwa hiyo mteja akifahamu viwango vya kodi ataweza kujikadiria yeye mwenyewe na kujua kwamba kwa gharama hizi za manunuzi, kumbe kodi nitakayotakiwa kulipa ni kiasi hiki.
Tunakuhitaji ukatoe maelezo.
Kuna mfanyabiashara amekutwa hotelini amejinyonga, lakini anasema ameacha karatasi kwamba jana alikuwa hapa TRA, walimchanganya, ameenda kulala,
Amejinyonga.
amejinyonga.
Lakini huwezi kuamini, kipindi cha mafuriko kale kajumba kote wananipigia, naambia mama, unakuta
Kakasombwa. Imesombwa.
imejaa maji, sasa hawezi kuendelea kuishi humo ndani.
Weledi ni muhimu sana, kwa sababu kama huna weledi hutaweza kusimamia. Pili, uwe mvumilivu. Tatu, uweze kusikiliza. Sikiliza. Sikiliza sana, ongea kidogo.
Wafanyakazi wenzangu, kwanza tushukuru serikali imetupa dhamana kubwa ya sisi kuitumikia. Hii taasisi ni kubwa, inaendesha nchi. Kwa ukiwa miongoni mwa watu ambao umepewa kibali cha kuingia katika hii taasisi, lazima tufanye kazi kwa hekima, kwa maadili, na napenda sana kusema fanya kazi sana kwa kutumia masikio. Yaani tuwe wasikivu sana.
Ukiwa msikivu, ukiwa mvumilivu, ukiwa uko tayari kujifunza, unakuwa kwenye chansi nzuri ya kuweza kufika mbali. Kwa sababu sasa hivi watu wanataka vitu vyepesi. Vijana wetu wanapenda wepesi, hawataki shida.
Huko ndani sasa nimekutana na watu wengi ambao wameweza kunipa utaalamu. Mmoja wapo ni jinsi ya kukokotoa kodi bila kuleta malalamiko kwa wafanyabiashara. Tumia sheria vizuri, tumia kanuni na taratibu bila kumkera mfanyabiashara.
Katika ukusanyaji wa kodi, wewe kama kiongozi peke yako, ukisimama peke yako, kodi haitakusanyika. Kodi unakusanyia hapa. Ili ufanye vizuri, ijue sheria.
Ijue sheria.
Kwa hiyo chochote unachokifanya lazima ujue kabisa kwamba je, umekifanya chini ya kifungu kipi? Ni ruhusa ipi? Yaani pale umeruhusiwa na kitu gani kilichokufanya ufanye vile?
Na kwa sababu sisi katika kesi zetu za kodi, unapoanza kazi yoyote ujue mwisho wa siku itaishia mahakamani. Kwa hiyo mnatakiwa kuangalia, tukienda mahakamani tutashinda hii kesi? Tumemwonea mteja au hatujamwonea? Na kwa kifungu kipi kinachotusaidia sisi tuweze kwenda kushinda hii kesi mahakamani? Kwa hiyo tunaanza kujadili kwa pamoja.
Uthaminishaji wa bidhaa tunaofanya unatakiwa pia uhakikishe unasaidia ili eneo pia la uwezeshaji wa biashara.
Lakini mafanikio mengine ya mamlaka, watu wamesoma, wafanyakazi wamesoma kweli kweli. Wametoa fursa ya kusoma na watu wamesoma. Lakini ukishasoma then unaitumia hiyo fursa au elimu hiyo kwa kuweza kukusanya kodi ipasavyo.
Siku ambayo tunafurahi kama wakadiriaji wa kodi ni siku ambayo tunavuka malengo. Kwa kweli hiyo inakuwa ni siku ya furaha sana.
Watu wapende familia zao. Wapende familia zao.
Lecho. Wale hao unaoacha ndio watakiwa niambie mimi kwamba watanikumbukaje. Ila kwa sababu watasema nafsi yangu. Cha kwanza nitakachokumbuka nacho, najua hata nikiwa barabarani ni mwalimu. Na sio mwalimu, mwalimu mzuri.
Sasa.
Na kingine kiongozi. Lakini nachopenda kusema kweli kazi. Na katika uongozi wangu au katika kazi zangu ambacho watanikumbuka hata akisema time management.
Okay. Kwa kweli hilo nimeliona.
Time management.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.